Ah, hii ni kali.
Kwa hivyo karibu sana, karibu sana. Ametoka Azimio, anakuja UDA. Tunaendelea kukaribisha.
Sarafina na Kofia DJ tupe jino. Wapi makofi kwa mama ya
Tunasema tunakaribisha. Alikuwa ODM, anakuja sasa UDA. Asante sana, karibu sana, karibu sana, karibu. Zaidi ya watu 1000 wapya wa UDA. Haya, ule mzee wetu tuko pamoja, alikuwa UDA, ODM, tunamkaribisha UDA. Tunaendelea tunataka kuongeza watu wengi kwa UDA. Alikuwa Jubilee, sasa amekuja UDA. Tunaendelea kukaribisha watu wengi kwa chama tawala. Karibu, mvalisheni kwanza t-shirt. T-shirt iko wapi? Tumkaribishe kwa chama. T-shirt patience. Naomba tumkaribishe, tunaomba tuwakaribishe kwa chama ya UDA. Alikuwa Wiper na sasa tunamkaribisha UDA.
Wale ambao mnanifahamu, naitwa Seraphine Charo, wale hamnifahamu kweli, wale ambao hamnifahamu, mimi ni memba wa UDA, na tuseme kuwa mimi ni memba wa UDA tangu zamani, isipokuwa tu katika hali za siasa vyama hubadilika, lakini wakati tulianza na Mheshimiwa Ruto tukiwa TNA, mimi ndio nilikuwa coordinator wa Mombasa County wa TNA. Kwa hivyo hii kazi ya siasa nimeifanya, na hivi basi ni kurudi kabisa nyumbani, maana tunamuunga Mheshimiwa Ruto katika kazi yake saa hii ashaingia, na hata katika hali ya utarajiwa wa miaka ijayo, sisi watu wa Marungu wakati tulikuwa tunapigia Mheshimiwa Ruto akiwa Jubilee, tulitia bidii tukahakikisha kuwa hapa kwetu ndio alipata kura nyingi zaidi, na ni kwa sababu watu wa Marungu tukiongozwa na Mheshimiwa Waweru tulimpenda, na kwa hivyo tunapenda hata huo upendo uweze kuendelea ili Mheshimiwa Ruto awe maarufu hapa mashinani. Hilo halitawezekana ikiwa sisi watu wa Maungu, sisi watu wa Marungu Ward tutakaa mbali na chama. Kwa hivyo nafasi hii tumepewa tuweze kukaribia, tuingie katika chama. Hakuna kitu kizuri kama kuwa katika serikali inayotawala. Kwa hivyo hii ni nafasi yetu, watu wa Marungu, watu wa Maungu, karibuni sana, muweze kuja hapa kwa jukwaa, tumeandaliwa vilivyo, tuweze kujiandikisha, tuwe wanachama wa chama tawala. Matunda yakishuka hatutakuwa sisi tunaachwa nje. Kwa hivyo karibuni sana, nashukuru na kuwapa heko viongozi wetu wa UDA wakiongozwa na sub county coordinator wetu na Mheshimiwa Waweru, karibuni sana kwa hafla hii. Asante, tuko pamoja katika hali zote hizi. Karibuni sana.
UDA, kazi ni kazi, pesa mfukoni, tukajienjoy, si ndio? Majina yangu yanafahamika kama Idris Mohamed na mimi ni mwenyeji sehemu hii ya Maungu, na vile vile pia wengi wananifahamu kama President William Ruto Second ambaye nimetokea katika mji huu wa Maungu. Leo hii tumekuja hapa nia na madhumuni tuwakaribishe na tuwaingize kwa chama chetu cha UDA. UDA ni chama ambacho ni chama cha kitaifa na ni chama ambacho kinatawala kwa sasa hivi, na mkubwa wa chama hiki sio mwingine bali ni Rais William Ruto, rais wa tano wa Jamhuri yetu ya Kenya.
Kwa hivyo watu wa Maungu, leo hii tumekuja hapa tunaleta injili ya watu wa Maungu wote waweze kujiunga kwa chama cha UDA, wajiunge kwa chama cha William Samoei Ruto, wajiingize katika chama cha kitaifa kwa sababu this is the ruling party. Umuhimu wa kujiunga na chama cha UDA una faida mingi. Tumeona kaunti ya Taita Taveta tulimpatia kura nyingi sana, na tumeona pia Mombasa, Kwale, Kilifi, na tumeona waliongoza ni wa kutoka Rift Valley. Tumeona nafasi zimepeanwa kwa wingi. Kama mnataka Rais William Ruto alete nafasi nyingi kaunti ya Taita Taveta, basi ningeomba watu wa Taita Taveta na watu wa Maungu wajiunge kwa chama cha UDA, kwa sababu 2027 chama cha UDA kikipata wafuasi, William Ruto akipata kura zaidi ya 70,000, basi 2027 tutapata mawaziri, tutapata ma PS, tutapata board members, tutapata madirectors, tutapata nafasi nyingi katika parastatal. Mimi leo hii niko hapa kuwaambia ya kwamba msiachwe nyuma, mkuje tujiunge na chama cha Mheshimiwa William Samoei Ruto. UDA! UDA! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Jambo la kwanza, nachukua nafasi hii kuambia watu wa Maungu asanteni sana. Katika uchaguzi uliopita mlisimama na mimi na zile kura mlinipatia ni nyingi sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na mimi kama kiongozi wenu wa UDA ninasema bado nipo na tutaendelea kupambana pamoja, na kwa mapenzi ya Mungu tutaendelea kushirikiana kwa mambo mengi. Leo hii tumekuja hapa kama chama cha UDA ni kwa sababu kuna uchaguzi wa chama ambao utafanyika hivi karibuni. Tunaomba watu wa Maungu mje, kitu ya kwanza mkuwe members wa chama, kwa sababu wale watakuwa wamesajiliwa, hao ndo wataparticipate katika mipango ya chama, na nyinyi ndio mtachagua viongozi wa chama kutoka mashinani. Sawa sawa mpaka hapo?
Na mmoja ambaye alituahidi ni kwamba kutakuwa na Mzima tu. Mmenielewa? Alituambia kutakuwa na Mzima tu. Hivi sasa Mzima tu tayari iko karibu kuanza. Contractor ninavyowaambia ashakuja, yuko site na ni Mchina, na karibuni mtachukuliwa vibarua na kazi vijana wa Taita Taveta. Na vile vile tuko na mama yetu mmoja anaitwa Mama Kadogo, Mama Mboga, yeye ni mmoja wale board of directors wa Coast Water. So mjitokeze kwa wingi ili kusudi wakati hii Mzima tu inapita na hapa Maungu, mjitokeze muweze kufanya kazi. Mnakumbuka reli wakati ilikuwa inapita, maisha ya Maungu yalibadilika. Mnakumbuka barabara hii Mchina wakati alikuwa anatengeza, maisha ya watu wa Marungu pia yalibadilika. KETRACO ilivyokuwa inapita hapa Marungu, maisha pia vile vile yalibadilika. Kwa hivyo hii maji yatapita na hapa Maungu. Tumesema vijana wa Taita ndio wataajiriwa. Kwa hivyo vijana mujipange ili kusudi muweze kupata hizi nafasi muajiriwe. Jambo lingine, juzi PS wa Maritime Shadrack Mwadime ni mtoto hapa Ronge. Juzi alikuja Voi. Wale ambao waliona kwa mitandao ni kwamba kuna kazi zimejitokezea za mabaharia. Yule yeyote ambaye anataka ana ujuzi, aidha ni carpenter, ni welder, ana ujuzi wote ambao hata kama ni waiter, chochote kile kinaweza fanya kazi baharini. Hizo nafasi zimejitokeza, ziko.
Leo tunafanya usajili wa UDA. Na sababu gani tunafanya usajili wa UDA? By 2027 tunataka tuwe na 15 million UDA members. Kwa hivyo saa hii tuko na 10 million members. Kwa hivyo tunang'ang'ana kutafuta 5 million. Na nahakikisha katika Marungu Ward tutaendelea kuandikisha, na najua hatutakosa watu zaidi ya 1,000 wapya members. Kwa hivyo watu wajitokeze, tusaidiane. Mwezi wa 8, Mungu akipenda, tutakuwa na uchaguzi wa UDA. Na kama wewe huna kadi ya UDA, Hautaweza kuchagua viongozi wako wa UDA. Tunataka viongozi wa mashinani waweze kutatua shida zetu kupitia chama ya UDA. Kwa hivyo UDA tutakuwa na viongozi ama members 20 tutachagua mwezi wa 8. Kwa hivyo tunafanya usajili ili mwezi wa 8 tuweze kuchagua watu wetu 20 ambao watakuwa wanatuwakilisha kwa serikali ya UDA. Ya pili, ukiandikishwa, mambo yote UDA inafanya kwa simu yako, utakuwa unaletewa message ni kwamba rais amesema namna gani na mpangilio wa serikali unaenda namna gani. Ya tatu ni kwamba kama chama cha UDA kitakuwa na shughuli zake, itakuwa inatuma messages kwa mitandao. Kwa hivyo utakuwa unaona vile kazi zinatangazwa za UDA. Ya nne, tunaanzia mipira mashinani. Tutakuwa na teams za UDA mashinani. Tutaweza kuwanunulia uniform, tutawanunulia jezi na mipira ya UDA. Kwa hivyo tutaanzisha mipira ya wanawake, mipira ya wanaume na vijana mashinani, na hizo uniform zote ni za UDA. Ya tano, wale wenye talanta na wanajua vizuri kwanza wanaweza cheza ama kuimba, tumeanzisha mchakato. Wale wote wanajua kucheza usanii, wale wako na hiyo talanta waanze kufanya usanii na mapema, ili wakati tutaanzisha, tunataka kujua wale wanaweza tunga wimbo mzuri sana. Tutakuwa saa hii tunatandika wimbo wa UDA. Tunashukuru wananchi, tunajua kwamba maisha ni magumu na ni magumu kwa kila mtu. Kwa hivyo ile kitu ninajua ni kwamba serikali hii inajua maisha ni magumu. Nashukuru mambo ya Mzima tu imeongelewa. Juzi tulikuwa na rais pande ya Kwale tukilaunch Mwache Dam, na hiyo mambo ishamalizika. Kwa hivyo tunajua mwezi ujao, Mungu akipenda, ndugu yetu Secretary General Cleophas Malala atakuwa hapa Taveta kumtayarishia rais wetu njia mwezi wa 8 ama wa 7. Rais anakuja kulaunch Mzima tu ili watu wetu wapate kazi, ili tuandikwe. Wapendwa, wacheni tuunge serikali mkono. Kibaki wakati alikuwa anachukua serikali, tulikuwa tunadaiwa bilioni 800, na Rais Kibaki akafanya juu chini mpaka uchumi ukasimama. Rais wetu mpendwa amechukua serikali ikiwa inadaiwa 10 trillion. Je, atawezaje kutengeneza ushuru kwa miezi 6? Wapendwa, tumpatieni miaka 5, tumpatie nafasi ili aweze kunyorosha mambo, wale wote wenye cartels waweze kunyoroshwa, na tunajua mambo yote itakuwa sawa. Sitaongea mengi wapendwa, nataka nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wetu wa UDA Voi Sub County, si mwingine bali ni Mwanose.
Nataka kwanza nishukuru watu wa Maungu kwa kuja kwa wingi ili tuweze kushirikiana kwa zoezi hili ambalo linaendelea. Leo tuko hapa kwa sababu ya kuzindua uandikishaji wa wanachama wetu wa UDA. Tulikuwa Voi sub county tukazindua, tukaenda Mwatate, tukaenda Taveta, tukaenda Wundanyi, na tukasema kwamba tukimaliza hizo zote tunarudi mashinani kwa kila ward. Na nyinyi watu wa Maungu mmebahatika kuwa watu wa kwanza ambao tumeweza kuwatembelea. Kwa hivyo nawaomba tuendelee kushirikiana kwa uandikishaji huu, na naendelea kuwaomba kwa unyenyekevu sana. Sisi watu wa Taita na Wataveta tumekuwa kwa upinzani siku nyingi sana, na huo upinzani hatujapata maana yoyote ama faida yoyote, kwa sababu kwa kweli huwezi kuwa pale bali mahali chakula kinagawanywa alafu upate share sawa sawa. Kwa hivyo tumeamua wakati huu sote tubadilike, turudi kwa serikali ili tuweze kuunga rais wetu mkono Rais William Samoei Ruto ili tuweze kuona mabadiliko katika Taita Taveta. Wengine wamesema kwamba, wametangulia kusema kwamba tuliambiwa habari ya Mzima Spring, na kweli tulikuwa Mwache Dam vile mwenzangu amesema, na tukaahidiwa kwamba mwaka huu huu contractor ako tayari na atakuja kuanza pengine mwezi wa 7 hivi wa 8 kazi hiyo itaanza, na kabla maji yaende Mombasa, kwanza tupate sisi ndio iweze kuelekea huko Mombasa. Kwa hivyo tuendelee kuunga serikali mkono ili tuweze kupata mambo kama hayo. Wengi wanalaumu kwamba serikali chakula kimepanda. Ni kweli kimepanda, lakini hata wakati serikali ile ingine ilipokuwa, si unga ulikuwa juu wapendwa? Si tunakumbuka unga ulikuwa juu? Na sasa ndio rais wetu amekuta kuna madeni mengi, vile mmesikia 10 trillion. Sasa hii ndio anaendelea kutafuta njia ya kulipa hizo pesa, na huku pia hali vile inavyoendelea, lakini kwa muda mfupi tu hali itakuwa nzuri. Tuendelee kuamini ya kwamba vile ametuahidi mambo itakuwa sawa sawa, na tuendelee kuunga serikali hii mkono. Wapendwa, tukiwa nje ya serikali hakuna la maana tunaweza kupata. Kwa hivyo naendelea kuwaomba watu wa Maungu tuendelee kujiandikisha kwa wingi, kwa sababu mwezi wa 8 kutakuwa na uchaguzi, na huu uchaguzi utafanyika tukiwa na members. Kama hatuna members itakuwa ni shida. Sisi tunaelewana hivyo. Watu wa Maungu mtachagua watu wa watu wenu, watu wa wadi zingine watachaguana, alafu ndio twende kwa district. Kwa hivyo naomba kwa nyenyekevu ili tushirikiane, tujiandikishe, na vile kulikuwa Taita Taveta ni opposition zone, tubadilike iwe ni UDA zone. Tunakubaliana wapendwa? Taita Taveta iwe ni UDA zone. Kwa hivyo ninaomba kwa unyenyekevu tushirikiane, na kwa sababu vile hali ya mvua inaendelea, naomba nikomee hapo na kuwashukuru. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mr. Wise,
Jawabu Studios.
Hustler, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu?
Ni Hustler.
Nani anajua shida za vijana?
Ni Ruto.
Ni nani anajua shida za mama mboga?
Ni Hustler.
Ni nani anajua shida za wazee?
Ni Ruto.
Ni nani anaweza kuokoa uchumi wa Kenya?
Ni Hustler.
Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu
Ni Ruto.
ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler,
Raisi wetu wa kesho.
ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler.
Raisi wetu wa kesho.
Ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto,
Raisi wetu wa kesho.
ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto.
Raisi wetu wa kesho.
Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Oscar amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muhammad Ali amehakikisha Ruto ni sawa. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Oh, Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto anatosha.
Uvivu, dagafu, uvivu, dagafu. Abadadwa tosha, sane tosha, wametosha, Ruto raisi wetu. Abadadwa tosha, sane tosha, imetosha.
Njoo basi.
Tuko na chifu wetu hapa.
Njoo, weke nani?
Sawa, wacha tumalize vizuri.
Chief, tumkaribishe, tueni na mkutano mmoja wana UDA, tueni na mkutano.
Kama uko mbali.
Bwana Chief anaweka anapanda miti na kuweka mchanga.
Wewe weka yako.
Huyo ndo bwana chief wa eneo hili akiandamana na Mheshimiwa Waweru, Bwana OCS, Mheshimiwa Idris, chairman wetu Bwana Mwanose na members wetu wote wa UDA wa Marungu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Haya, makofi kwa bwana OCS nyote. Asanteni sana, asanteni sana Mheshimiwa Albanas na wamama wa maendeleo wa UDA kutoka eneo la Marungu. Huu ndio mti wa pili unapandwa hapa Maungu Police Station. Alafu Mheshimiwa Idris, Mheshimiwa Albanas, makofi ya mheshimiwa.
Sane tosha, wametosha, Ruto rais wetu. Hapa tosha, sane tosha, imetosha, UDA chama chetu. Hawonkia.
Fursa hii kushukuru watu wa Marungu Ward kwa kujitolea, na Voi Sub County imetushika mkono kupitia coordinator na chairman. Nashukuru kwa sababu si wengi waliamini mkutano kama huu unaweza fanyika, maana kila mtu analia kwamba uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya, utafanyaje mkutano, utaambiaje wananchi? Lakini ile kitu nimefurahishwa na wananchi, wanataka kuelimishwa, na wakati tumewaambia jinsi serikali mahali imetoka na mahali inaelekea na vile inafanya, kusema ukweli, ndiposa umeona wengi wakitoka sehemu ile mrengo ingine wakija kujiunga na sisi, kwa sababu tayari ile akili walikuwa wameuziwa uoga na watu wengine, sasa wameerevuka. Kwa hivyo nawashukuru watu wote kwa jumla kwa kuungana na sisi pamoja, na ninawaomba bado tunaendelea kuandikisha watu wengi wengi. Kwa hivyo so kutoka hapa tumefanya Voi Sub County, Mwatate Sub County, Taveta Sub County na Wundanyi Sub County.
Alhamisi itakuwa Mbololo, Jumamosi Sagala.
Tumeanza kwenda kwa wards mashinani, na hii ndio ward ya kwanza. Kwa hivyo natarajia 19 wards tutaenda kwa.